Viongozi wa chama, viongozi wa chama, viongozi wa chama, viongozi wa chama. Namwona mwenyekiti wa
Habari za wakati huu mtazamaji wa Asili TV Online. Langu jina ni Steven Jesaru, mtangazaji wako. Kila siku tunakutana hapa katika vipindi tofauti tofauti. Leo niko hapa katika kata ya Magole. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo mubashara kabisa kwa kile ambacho kinaendelea hapa kutoka kwa vijana wa hamasa wa Chama cha Mapinduzi CCM. Nini ambacho kinaendelea hapa? Nadhani unaelewa kabisa kwamba mama yuko kazini na vijana wake wako naye bega kwa bega ili kumsaidia kuhakikisha mambo yanakwenda sawa kabisa. Leo uongozi wa vijana tawi hili la Magole hapa wameandaa sherehe maalum kwa ajili ya kuwapongeza wale vijana ambao walishiriki katika mbio za Mwenge. Lakini pia mbali na hilo, wameamua kufanya sherehe hii ili kuweza kuongeza hamasa kwa vijana wengi katika kata hii na taifa kwa ujumla. Wewe Mtanzania, kijana Mtanzania ambao unatazama mahali popote ulipo, ni fursa kwako sasa mahala popote kujisogeza karibu na vijana wenzako ili kuweza kuhakikisha tunasaidiana kuhakikisha nchi inasonga mbele. Lakini kubwa zaidi, kijana anahitaji maendeleo. Kwa hiyo vijana hawa wa hamasa leo watakuwa na zoezi la ufunguzi wa mfuko wa maendeleo kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo ungana na mimi, mimi ni Steven Jasaru, ni Asili TV Online, nitakuwa hapa kukuletea matukio yote moja kwa moja. Nyuma ya kamera ni Mr. Hassan Dunda, ndiye mpiga picha na mchanganyaji picha. Taifa bila kijana bado hatujasonga. Twende pamoja, ungana nami. Asante sana.
Na jambo lilotukutanisha hapa ni jambo moja tu. Kama ulikuwa hujui umepata kadi ya mwaliko, lakini nikujuze. Tupo hapa kwa ajili ya kuwapongeza vijana wetu wa hamasa. Vijana ambao walienda kuupiga mwingi katika mbio za Mwenge, na ama kwa hakika Mungu akikupa kilema akunyimi na mwendo. Vijana wanastahili pongezi. Kwa mara ya kwanza kabisa Magole tumetoa vijana wameenda kutuwakilisha na wametunyanyua kimasomaso kwa kushika nafasi ya kwanza wilaya ya Kilosa. Pigeni makofi mengi. Basi tumuingize ndani ya ukumbi na rasmi twende tukafungue ratiba yetu, kwa sababu tupo nje ya muda sana. Lakini pia Mungu awabariki sana wale wote ambao wamepata kadi za mwaliko. Na bila kupoteza muda, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, waheshimiwa kwa nafasi zenu mbalimbali, nilikuwa naomba itifaki izingatiwe. Mgeni rasmi anaingia ndani ya ukumbi wetu, na mgeni rasmi siku ya leo atakuwa si mwingine ni diwani wetu wa kata ya Magole, Mheshimiwa Azizi Fagia. Diwani kijana zaidi, ndio diwani wetu ambaye siku ya leo mgeni rasmi atakuja kusikiliza changamoto za vijana wake hapa, na baada ya hapo basi atakwenda kuzifanyia kazi.
Leo acha tu niwaweke wazi,
Mwenyekiti wangu wa vijana utakuwa unajiandaa.
Na leo
Mwenyekiti wa vijana kata UVCCM,
warushe kwa mitandao, siataki mapenzi, nataka jipongeza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakupiga buti. Karibu sana, karibu sana meza kuu, karibu sana, karibu sana meza kuu.
Mshenza kupendi kama kweli mjinga siwezi.
Nikakutia timu mjengoni sijakupata.
Hapo ni vijana wa Umoja wa Vijana UVCCM kata ya Magole walioshiriki, waliowakilisha wenzao wapatao 31 ambao hujihusisha na shughuli za chama pamoja na serikali ikiwemo na mbio za Mwenge, uhamasishaji wa shughuli za kiserikali kwa wananchi. 19 mwezi wa 3 2024 ikiwa na wanachama watano, ambapo kwa sasa tuko wanachama 31. Kuongezeka kwa idadi ya wanachama. 2.
Kufanikisha tukio la mbio za Mwenge kiwilaya. Tatu, kuhamasisha umoja wa vijana kata ya Magole. Nne, kufanikisha kupata askari wa chama, yaani Green Guard. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo ya kikundi kinakaribiwa na changamoto. Huduma ya kwanza pamoja na traki. Mbili, ukosefu wa sare za askari wa chama Green Guard. Ukosefu wa usafiri kwa wanaotoka mbali. Nne, ukosefu wa eneo sahihi la mazoezi. Tano, ukosefu wa mfuko wa kikundi. Sita, kukosa ushirikiano na baadhi ya viongozi. Saba, kukosekana kwa ajira kwa vijana. Kikundi chetu kina malengo na malengo haya ni haya yafuatayo. Moja, kuongeza idadi ya wanachama. Mbili, kuanzisha mradi wa kikundi ambao ni kufyatua matofali. Tatu, kupata mfuko wa vijana, lakini ndani ya mfuko huo baadhi ya asilimia kwenda kuwezesha chama kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Rudi, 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 rudi kule, rudi.
Niwashukuru viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wote, mwenyekiti wa wazazi, mlezi wetu wa chama Kingobi upo hapo na kuona, tukushukuru sana Mheshimiwa Lukindo, katibu wetu wa tawi, mzee wetu makini sana, mstaarabu, mwenye ushauri mzuri. Mzee wetu yupo pale jamani, wa kwanza hajainuka kabisa, muone. Inuka mzee, hata upunge mikono kidogo kwa vijana. Mzee wetu Chilunda jamani. Jamani, chama kimekamilika, chama kiko vizuri. Lakini mimi sina mengi sana ya kuongea katika risala hii ambayo mmeiandaa. Naamini kabisa vijana wangu mpo makini, lakini naamini kabisa wote bado kidogo tu mfike chuo kikuu, kwa sababu mmeandaa risala ambayo imeenda shule. Kwa hiyo niwapongeze. Lakini katika risala hii nina ushauri. Kwanza kabisa nimeipokea. Kuna baadhi ya vitu mimi hata mkitaka kesho mnaweza mkavipata. Sema kwa sababu, kwa hiyo kesho kama mtakuwa tayari mmeshapata eneo tutashirikiana, ila kwanza kesho mnaweza mkapata na mchanga tipu 10, mimi niko tayari niwaletee. Ila nyinyi mtafanya kazi ya kupakia na kushusha, mimi chombo ninacho, dizeli nitaweka, dereva nitamlipa. Mkihitaji muda wote, nadhani hapa tumeshakamilisha tipu 10 za mchanga mimi nitawapa. Lakini pia nitawapatia mifuko 5 ya simenti kwa ajili ya kuweza tuanze. Ila na ushauri, tuna mashine hapa mmeweka milioni 7, lakini tunaweza tukaanza mashine hata ya kupigia na mkono. Mimi natoa tu ushauri, ila kwa vile muda umetupa mkono, katika risala hii tutakaa nyinyi na mimi na afisa wangu mtendaji tuweze kuangalia kipi tunachambua, kipi muweze kukianza. Lakini kwa yote nilikuwa naomba muweze kusajili, msajili kama kikundi. Kuna mikopo ya vijana ya 10% ya halmashauri. Kwa hiyo mtaweza kupata hizi fedha kwa haraka, na mimi nawaahidi nitaungana na nyinyi kuwasaidia pale kwenye changamoto. Lakini pia kuna mradi upo ambao una fedha nyingi sana, ambao mimi nawaahidi kushirikiana na mtendaji wangu, tunataka ule mradi tuweze kuufuatilia, kama tutakubaliana tuwakabidhi nyinyi vijana. Lakini pia Kuna swala la kisima cha maji. Swala la kisima cha maji tutashirikiana kuweza kukipata kwa haraka. Lakini pia kuna swala la eneo. Afisa mtendaji wa kata, tuna baadhi ya maeneo kule ambayo yapo katika kijiji cha Magole A. Kuna watu ambao wameshindwa kuendeleza. Mtendaji, ilichukua hili hawa vijana wapatie eneo bure kuliko kuweka ila 600. Waanzie kule. Lakini pia vijana nadhani kuna mengi tunaweza. Unajua tunasema tu, hatutaki kuahidi kitu cha uongo. Hii milioni 12 na 750,000 ukitazama sana kama tutashirikiana sio hela nyingi sana. Sawa, kwa sababu tunayo halmashauri yetu na inapenda kuwainua nyinyi vijana. Na hapa sasa nilikuwa na chat na mkuu wa wilaya, nilikuwa namueleza hizi changamoto na hichi ambacho mmekiandaa. Nadhani naye pia tutakaa naye kumshirikisha tuone anatusaidia lipi. Kwa hiyo yote hayo tumeyapokea. Kwa katika upande wa risala nimepokea kwa mikono miwili na nimepokea kabisa moyoni mwangu kuweza kuwasaidia vijana. Ila kikubwa tushirikiane na msife nguvu. Kiukweli mmetuvisha nguo siku ya Mwenge. Mmetuvisha nguo siku ya Mwenge, hata mkimbizaji Mwenge mwenyewe amepiga saluti kwa vijana. Nadhani nakumbuka tulifika pale Idete, shule ya msingi Idete pale. Wakati wale wa Idete wale kwanza hawajavaa hata sare. Kwanza hata sare hawajavaa. Yaani kitu ambacho tulichokuwa tunasaidia sisi yale matarumbeta yetu, sauti zenye hawana. Nadhani mmetisha, sio wilaya tu. Yaani Tanzania nzima inajua kwamba katika wilaya Kilosa kata Magole kuna vijana wa hamasa ambao wamekamilika. Kwa hiyo kwa kuwa sina mengi sana ya kuongea, ndugu zangu, kwanza niwashukuru wote ambao mmefika katika shughuli hii. Ndugu zangu, kuna watu wengi ambao mmewaalika, ni watu maarufu, watu na heshima zao. Labda niwaambie jambo moja, hawa vijana mkiwaona msiwabeze. Ni vijana ambao kwanza wanajitambua, lakini ni vijana ambao wanaleta hamasa. Katika mwenyekiti na katibu yuko hapa vijana. Mwenyekiti na katibu njooni hapa. Katika jumuiya ngumu sana, jumuiya ya vijana. Vijana wengi kujitoa kama hivi tunashindwa. Hawa vijana wameamua kujitoa. Na mwenyekiti wa vijana na katibu wa vijana wanapata changamoto kubwa sana, si kata hii tu, hata wilayani. Kumpata kijana ambaye anaweza akajitolea katika jambo la chama ambaye halipwi ni changamoto kubwa sana. Ukimwona kijana amejitoa, basi msamini na umshukuru sana kwa yale ambaye aliyojitolea. Na hatuwezi kupata viongozi mpaka tuanzie chini kwenye vijana. Kwa mimi nimeungana na nyinyi kwa bega kwa bega na nitashirikiana na nyinyi. Katibu wangu yupo wa vijana, mwenyekiti, kwenye changamoto yote msisite, njooni mniambie, mimi nitawasaidia. Ndugu zangu, uongozi si jambo dogo. Uongozi unahitaji uvumilivu, uongozi unahitaji busara, lakini pia mkapumzike vijana. Mimi nawashukuru, mwape ushirikiano sana jamani hao wa wazazi, na kuona upo na kupongeza vizuri kuwalea vijana wetu, lakini pia mtumieni sana kaka yetu Kares. Ni kijana ambaye anapenda sana hamasa, lakini kijana anakipenda chama, lakini pia anajitoa, kwa sababu viko vikao vingine au mikutano mingine unaweza ukasema usimkute, lakini ukienda unamkuta. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Magole ni kijiji cha miaka mingi sana, ni kijiji kongwe, lakini pia tunakuwa na vita ya kimaendeleo. Lazima tupambane vita ya kimaendeleo.
Na miradi mingi ambayo tumeporwa ilikimbilia Dumila miaka ya nyuma, Dumila na sehemu nyingine, kutokana na sisi wenyewe kuwa tayari. Kwa hiyo mimi sina mengi sana ya kuzungumza. Kikubwa ni washukuru sana wageni wote waalikwa, niwapongeze wote ambao mmeandaa sherehe hii kwa kuacha shughuli zenu. Tutashirikiana pamoja katika kata yetu ya Magole. Lakini pia nimshukuru sana kaka yetu hapa. Huyu kaka yetu anaipeperusha Magole sana katika mitandao. Lakini pia anajitoa sana. Kuna kazi nyingine anazifanya huyu mpaka kwa hela yake mfukoni. Mimi najua anatumia usafiri wake, vijana wake wanawalipa, lakini kwa ajili yote kuja kuipeperusha kata yetu ya Magole, kuona tuna changamoto gani, je, tunaelekea wapi na tunafanya nini. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana. Nakushukuru sana Mungu. Mungu akubariki. Kwa hiyo mimi niwashukuru wote ambao mmefika hapa. Mungu awabariki.
Tunaona tuko live kabisa siku ya leo Asilia TV. Ukiingia pale YouTube unajiona kama makeup ilikuwa imekaa vizuri au vipi, unajiona.
Vijana mambo vipi? Mbona kama mmepoa? Vijana mambo vipi? CCM oye! Mtazamaji wa Asili TV Online, mimi ni Steven Jesalu. Kama nilivyokueleza hapo awali, tulianza pamoja safari ya kupokea Mwenge wa Uhuru pamoja na kukabidhi pia. Nadhani uliona shamra shamra na kitu kikubwa ambacho vijana hawa walikifanya katika shughuli ile ya mbio za Mwenge wa Uhuru. Kama haukufanikiwa kushuhudia tukio lile, unaweza ukatembelea Asili TV Online YouTube, tukio zima liko pale, mambo yote ambayo yalifanyika pale. Lakini pia ni kusihi Mtanzania ambaye unatazama wakati huu kupitia Asili TV Online kwamba umoja ni nguvu, na mpaka dakika hii ni zaidi ya watano. Kwa hiyo naamini popote pale tulipo vijana tukiungana, tukishikamana tunaweza. Lakini tumemsikiliza Mheshimiwa diwani wa kata hii na namna ambavyo amezungumza na vijana hawa, kwa asilimia kubwa sana amekuwa ni kiongozi ambaye kwa mara nyingi anawashika sana vijana mkono na kuhakikisha jambo linasonga mbele, na kama ambavyo amefafanua ipasavyo risala hii na kusema kwamba kila kitu kitakwenda kwa wakati wake na sio kwa kuchelewa, na amesema kuanzia kesho utekelezaji unaanza mara moja. Basi unayenitazama popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya Tanzania, kuna mengi sana ya kujifunza kutoka kwa viongozi wetu hawa mbalimbali. Kwa pamoja vijana tunaweza ama nini? Hebu tuonyeshe kidogo. Tunaweza, tunaweza, tunaweza Hamasa Group. Tunaweza, tunaweza, tunaweza Hamasa Group. Tunaweza, tunaweza, tunaweza Hamasa Group. Hizi ni shamra mbalimbali na hiki, asante sana. Yeah, hiki ndicho kinachoendelea hapa katika kata hii ya Magole. Mimi ni Steven Jesalu na hii ni Asili TV Online. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ili tufurahie. CCM oye! Asante sana, asante sana, asante sana.
Aisee, ningejua mapema ningeenda kugonga hodi nile hata suti fulani ya Kinyamwezi hivi. Au unasemaje? Bana, Mungu awabariki sana wageni waalikwa wote ambao tupo jioni leo ndani ya Pocho Pub.